Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Kagera Sugar dhidi ya Simba umetamatika kwa sare ya 1-1, wakigawana alama 1-1 kama jinsi ambavyo tunafahamu ilivyo ada kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Nazungumza na Hassan Ahmed, mtangazaji kutoka Azam TV ambaye ametangaza mchezo huu kwa lugha ya Kiswahili. Tuzungumze naye kufahamu mengi yaliyojiri kwenye mchezo huu. Twende wote. Basi, asalamu alaykum.
Salam.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Tumekutana tena Bukoba.
Nimefurahi sana.
Sawa. Mchezo wa leo Hassan, wakati ambapo unautangaza, nataka kufahamu ulikuwa na tempa ya namna gani?
Ni mechi nzuri sana kwa sababu mechi ya Kagera Sugar na Simba haijawahi kuwa rahisi. Miaka kadhaa tangu Simba wanakutana Kagera kwenye ligi kuu haijawahi kuwa rahisi. Hesabu ama kumbukumbu za miaka hivi karibuni kwenye michezo 11 ambao wamekutana, Kagera ameshinda mara 4, Simba akishinda mara 7. Lakini kwenye hizo mara 4 ambazo Kagera ameshinda, utakumbuka Mecky Maxime ameshinda katika michezo mitatu, baadaye akaondoka. Kwa hiyo kuna kipindi hapa cha katikati ambacho kimepita Kagera Sugar kama vile walikuwa wana struggle kupata matokeo kwa Simba. Lakini kusema kweli ni mechi ambayo imetawaliwa na mbinu na ufundi kutoka kwa makocha wa timu zote mbili. Mbaya zaidi, hawa makocha wanafahamiana vizuri sana kuanzia darasani lakini hata kiwanjani. Juma Ramadhani Mgunda, Mzigua wa Handeni, Kwediamba na Mecky Maxime, nyota wa zamani wa Mtibwa Sugar na kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania, anafahamu. Ukiangalia kwenye makaratasi mfumo ambao walikuwa wanautumia ulikuwa kama unafanana hivi. Ugumu wa mchezo ulianza hapo. Mbaya zaidi, Super Nkurukumbi akaja akatangulia, bao limefungwa na mlinzi wa kati, nyota wa zamani wa KCCA, Deus Bukenya. Kona ambayo imepigwa na Ali Ramadhani Mashaka Kagawa, anaweka utosi, mpira unakwenda kukaa kwenye kamba. Ili waondoa mchezoni Simba, ili waondoa kwenye shape ambayo tumewazoea. Kwa hiyo kupata bao la mapema kwenye dakika 15 za kwanza, approach ya mwalimu apate bao kwenye dakika 15 za kwanza imefanikiwa. Dakika 15 zinazofuata, maana kuelekea kwenye theluthi moja ya mchezo, kupoza tempo ya Simba. Simba baada ya kufungwa alikuwa ni kama ameraruliwa kutoka msituni. Ana kumbukumbu nzuri ya kushinda mabao 5 katika mchezo uliopita. Kwa hiyo ikaondoa kwenye shape mpaka kuja kurejea kwenye shape yao, wakawa kwenye matamanio makubwa sana, pressure kubwa sana kuipeleka langoni kwa Kagera Sugar mpaka kuja kupata bao la kukomboa na kusawazisha likifungwa na mlinzi wakati. Unaona ugumu wa mchezo wenyewe namna ambavyo ulivyo. Bao la Kagera likifungwa na mlinzi wakati Deus Bukenya na bao la Simba likifungwa na mlinzi wakati Henock Inonga Varane. Picha inakupa ni mchezo mgumu namna gani. Viungo wameshindwa kufanya kazi au wameshindwa kufunga, washambuliaji wameshindwa kufunga, anakuja kujiweka rehani na kujitoa mzima mzima, anaupachika ule mpira kwenye kambo. Kwa hiyo utaona namna ambavyo walimu waliapproach huu mchezo tactically ulikuwa mgumu sana.
Sawa. Mchezo wa leo umetoa mabao mawili tu, upande wa Simba bao moja, upande wa Kagera Sugar bao moja. Nataka kufahamu wakati unatangaza mchezo wenye mabao mawili tu, kwako ulikuwa ni mchezo mzuri?
Ya mchezo mzuri, raha ya mechi bao, hata kutangaza bao moja, na nilishakwambia nafikiri hiki kitu. Mchezo mzuri kwa sababu rhythm ya mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa. Ukiangalia Kagera baada ya kupata bao waliwapa Simba mpira, wakawaambia chezeni mpira, nyinyi mta process mpira, sisi tuna bao ambalo tunalilinda. Bahati mbaya sana Kagera Sugar wameshindwa kulinda bao ambalo walilifunga. Kwa hiyo utaona bado mimi kwangu ulikuwa mchezo mzuri sana. Nafikiri ukirejea kwenye mechi yenyewe utaona namna ambavyo nimetangaza bao la kwanza, namna ambavyo nimetangaza bao la pili. Kwa hiyo kama mtangazaji, hata kama ningetangaza bao moja, as long as nimetangaza bao, kwangu ni furaha, sherehe.
Mimi naomba uniambie kwenye bao la Inonga ulizungumza nini?
Ulikuwa ni mpira wa kutengwa. Akachukua, alisogea Chama, Clatous Chota Chama, akasogea na Zimbwe. Ulikuwa ni upande ambao mtumiaji wa mguu wa kushoto ni nzuri zaidi kupiga. Nikasema Muhammad Hussein Muhammad Zimbwe Junior anatengeneza ule mpira, anajaza majalo ndani kule, afu nikamalizia kusema Inonga, alafu nikapiga yes huku shangwe lile la mashabiki. Nadhani nikiwa nipo kwenye nani ndio unaipata rhythm yenyewe kwenye kusherehesha. Nikasema Henock Inonga ana level scoreboard, mlinzi wa kimataifa wa Kongo na mlinzi wa kati wa Simba, anawaambia Kagera Sugar ajizi ni nyumba ya njaa. Simba 1, Kagera Sugar 1.
Sawa. Leo Chama amekuwa ni nyota bora wa mchezo kwako tu?
Hapana, hakuwa nyota wa mchezo kwa siku ya leo. Simba hawakucheza kwenye ubora wao ambao tumewazoea.
Na Kagera Sugar walikaa kwenye mirija ambayo Simba walikuwa wanaitumia. Chama alipewa free roll ya kufanya mikimbio azunguke uwanja mzima, lakini kazi kubwa sana ilifanywa na viungo wa kati wa Kagera Sugar. Kuna mtu anaitwa Abdallah Omar Seseme, fundi sana, anajua sana, anaijua sana mali. Alafu baadaye sasa ukaja ukamwona mtu mmoja aliyekwa pale kwa ajili ya kwenda kutibua tibua tu mipango ya Simba, Abdul Aziz Makame Bui. Licha ya kwamba ukimwangalia alivyocheza leo, match fitness yake iko chini sana, na nadhani ni kukosekana katika baadhi ya michezo, lakini mvurugaji wa mipango zaidi alikuwa ni Ali Ramadhan Kagawa. Kusema kweli miongoni mwa viungo hodari sana, alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana, anafika kwenye box lake, anafika kwenye box la mpinzani. Alifanikiwa kuwaharas walinzi, wakati mwingine mabeki, na alikuwa ndo mtu wa kwanza ambaye anaanza wakati Simba wanaanza tu mpira, yeye ni mtu wa kwanza kwenda kutia pressure. Unapofika muda wa kutia pressure na kukaa eneo kwenye njia inapombidi muda wa kukaa kwenye njia. Kwa hiyo Chama kucheza vizuri leo, haikuwa siku nzuri kwake.
Man of the match kwako?
Kwa upande wa out
Mechi nzima.
kusema kweli
Ngumu kutaja.
mimi naweza nikaichana tiketi yangu katikati, ngumu sana kwa sababu labda nimpe Abdallah Omar Seseme ambaye amefanikiwa licha ya kwamba hakupiga pasi ya bao, alipiga Ali Ramadhani Kagawa, au nimpe 50 Kagawa, nimpe 50 Seseme. Walicheza vizuri sana kwenye eneo la katikati, walivuruga mipango ya Simba pale kwenye eneo la katikati ambao ndio uti wa mgongo wa Simba, wanategemea sana eneo hilo kuzalisha mashambulizi na kufanya mambo kuwa mepesi upande wao. Kwa hiyo labda nimpe Seseme, Abdallah Omar Seseme.
Sawa. Hassan, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Huyo ni Hassan Ahmed, mtangazaji kutoka Azam TV ambaye ametangaza mchezo huu kwa lugha ya Kiswahili. Umesikia namna ambavyo tumezungumza hapa tangia tumeanza mpaka hivi tumefika tamati. Kubwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Kagera dhidi ya Simba ambao umeisha kwa sare ya kufanana 1-1. Mchezo umeisha hivyo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Goal! Wow!